Lakini kila aliyechungulia ndani ya jeneza aliondoka kwa fedheha na aibu kubwa. Maana ndani ya jeneza kulikuwa na kioo kikubwa, na kila aliyechungulia ndani ya jeneza alijiona mwenyewe.
Anaitwa Edward Ngoyai Lowassa. Alizaliwa mnamo mwaka 1953 na kufariki dunia mwaka 2024. Alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa 10 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2005, akajiuzulu tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2008 kwa kashfa ya Richmond. Mwaka 2015 aligombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lowassa alikuwa mbunge wa Monduli katika mkoa wa Arusha ambako ndiko anakotokea. Alisoma shahada ya kwanza katika tamthilia kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alafu shahada ya pili katika sayansi ya maendeleo ya jamii Chuo Kikuu cha Hull nchini Uingereza. Lowassa alikuwa mwanasiasa mkongwe mwenye uzoefu mbalimbali katika siasa za nchini Tanzania, kwa kuwa aliwahi kushika vyeo mbalimbali katika serikali kama vile waziri mdogo wa mazingira na mapambano dhidi ya umaskini katika ofisi ya makamu wa rais mwaka 1988 hadi mwaka 2000, mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano mwaka 1988 hadi mwaka 1990, waziri mdogo wa haki na mambo ya bunge katika ofisi ya makamu wa rais mwaka 1990 hadi mwaka 1993, mbunge wa Monduli tangu mwaka 1990. Katika Disemba mwaka 2005 aliapishwa na bunge kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Mnamo mwaka 1995 Edward Lowassa aliamua kuingia katika mchakato wa kupata mgombea urais wa tiketi ya CCM. Wakati huo aliombwa na Umoja wa Vijana kupitia kikao cha Baraza Kuu la Taifa achukue fomu akiwa miongoni mwa wana CCM wanne ambao vijana waliamini wataweza kulisaidia taifa kupiga hatua za haraka kuelekea maendeleo endelevu, wengine wakiwa ni Salim Ahmed Salim, Lawrence Gama na jaji mstaafu Mark Boban. Katika hatua ya kuchagua majina matatu kati ya 11 yaliyoomba nafasi hiyo, Lowassa akawa hakupendekezwa, lakini hakununua wala kususa, bali aliamini kuwa mwanamapinduzi mwenzie Jakaya Mrisho Kikwete ataweza kutekeleza dhamira aliyokuwa nayo ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Hivyo alirudi kwa makundi mbalimbali wakiwemo vijana wa CCM ambao walihoji ni kwa nini ameanguliwa, na yeye kwa utii mkubwa wa CCM aliwataka vijana na viongozi wengine waheshimu maamuzi ya chama na kumuunga mkono Kikwete. Ikumbukwe kuwa mwana CCM mwingine aliyekuwa anakubalika kwa umma aliondoka mapema CCM kwa sababu ndogo tu ya kubadilishwa wizara na kuamua kwenda chama cha NCCR Mageuzi ambako aligombea urais kwa chama hicho na kuleta upinzani mkubwa. Yapo maneno ya baadhi ya wanasiasa kwamba kutoteuliwa kugombea kwa Lowassa kulitokana na kuonekana anamiliki fedha nyingi akiwa na muda mfupi kwenye utumishi wa umma, lakini pia inasemekana kuwa wale waliohoji kukatwa kwa jina lake kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa, majibu yalikuwa CCM iliamua kupeleka majina matatu kwenye mkutano mkuu ili wachague mmoja katika uwakilishi huo wa majina. Walipenda apatikane mtu mzima mmoja mwenye umri wa kati mmoja na kijana mmoja. Watu hao ni mzee David Msuya ambaye ni mtu mzima, Benjamin Mkapa ambaye umri wake ulikuwa wakati na kijana ambaye ni Jakaya Kikwete. Lakini maneno hayo ya baadhi ya wanasiasa hayakuishia hapo. Wakadai baada ya Rais Mkapa kuchaguliwa hakumteua Lowassa kwa kuwa aliagizwa na Mwalimu Nyerere achunguzwe kama uwezo kiasi wa fedha alionao ulitokana na mapato halali, kama si halali asimteue. Mwaka 1997 Rais Mkapa akamteua Lowassa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais na mazingira. Tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2008 Lowassa alijiuzulu baada ya kushtakiwa kuwa ameshiriki katika kashfa ya Richmond. Kamati ya bunge iliwahi kuchungulia mkataba baina ya kampuni ya TANESCO na kampuni ya Richmond Development Company Limited LLC kutoka Houston, Texas. Kamati ya wabunge watano chini ya mwenyekiti Harrison Mwakyembe ikaona mkataba huo ulikuwa mdanganyifu. Richmond ilipewa kazi ya kutengeneza megawatt 100 za umeme kila siku baada ya ukame wa mwaka 2006 uliopunguza uwezo wa TANESCO kutoa umeme nchini kutokana na mitambo yake ya umeme maji. Lakini mitambo ya dharura ya Richmond ilichelewa kufika nchini, pia haikufanya kazi jinsi ilivyotakiwa. Hata hivyo, serikali ikaendelea kulipa zaidi ya dola za Kimarekani 100,000 kila siku. Kamati ya bunge ikaona ya kwamba Lowassa alishawishi azimio kuhusu mkataba wa Richmond kwa kupuuza masharti ya kisheria na kinyume cha ushauri wa TANESCO. Baada ya kujadiliwa kwa taarifa ya kamati kwenye bunge, Lowassa akajiuzulu pamoja na Ibrahim Msabaha na Nazir Karamagima waliowahi kuwa mawaziri wa nishati. Hata hivyo, Lowassa alikanusha kuwa na hatia hiyo. Mwaka 2014 Lowassa alisimamishwa na kamati kuu ya CCM baada ya kushtakiwa ya kwamba aliwahi kuanzisha kampeni ya kuwa mgombea wa urais kabla ya kipindi kilichokubaliwa na chama hicho. Mwezi Mei mwaka 2015 hatimaye aliweza kuanzisha kampeni yake rasmi, lakini kamati kuu ya CCM ilimuondoa katika orodha ya majina yaliyopelekwa kwa uteuzi huo ndani ya chama. Lowassa akaondoka katika CCM na tarehe 28 Julai 2015 alijiunga rasmi na chama cha upinzani cha Chadema. Siku chache baadaye aliteuliwa kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema mnamo Oktoba mwaka 2015. Alishindwa kwa kupata asilimia 39.97 za kura zote na mgombea wa CCM John Pombe Magufuli aliyepata asilimia 58.46. Lowassa aliendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mwaka 2016. Alitangaza ya kwamba hawezi kurudi kamwe CCM. Kwenye Januari 2015 aliwahi kuwa na mazungumzo marefu na Rais Magufuli. Tarehe 1 Machi mwaka 2019 alirudi kwenye chama chake.